Sasa sisi tumekuja hapa kuzungumza na nyinyi. Tumekuwepo kwenye kanda hii, jana tulikuwepo huko maeneo ya Kyerwa. Kila sehemu tukienda, malalamiko ya wananchi wa mkoa wa Kagera ni mengi sana. Jana tumeenda kijiji kimoja, wananchi wakasema wao wanapakana na mbuga. Wanasema ng'ombe wao wakiingia mbugani, ng'ombe wote wanataifishwa. Mwanadamu akiuawa na mnyama anapewa fidia ya 200,000. Tumeenda leo Muleba Muleba huko, wananchi wanalalamika kwamba wanalima kahawa, ukitoa kahawa kitongoji kingine kwenda kitongoji kingine unatozwa ushuru. Sasa malalamiko ni mengi, lakini haya malalamiko yanathibitisha kwamba nyie hamna wawakilishi na nyie ndio mnawachagua. Sheria ya nchi hii, nimekuwa mbunge pale bungeni, tuna kitu kinaitwa kanuni za bunge, standing orders. Hizo kanuni za bunge zinaruhusu mbunge wakati wowote ndani ya bunge ana mamlaka ya kusimama akatoa hoja binafsi kuhusu kero zinazokabili wananchi wake. Nyie matatizo haya yote wabunge wenu wamenyamaza, wanapiga makofi bungeni. Mbunge wenu hapa alichofanya, Ngara ndio mna mbunge wa ajabu sijawahi kuona Tanzania. Nilimuona kwenye video clip, eti mbunge wenu anasema eti yeye kazi yake anagawa picha, eti picha yake ameweka kwenye frame, eti anagawa wananchi wake kwenye nyumba zao. Come on. Hey. Wanaume wanaenda bungeni kupigania, wanaume wanaenda bungeni kupigania shule, wanaenda bungeni kupigania barabara na maji kwa ajili ya wananchi wao. Wewe kwenu anakuletea picha eti uweke kwenye nyumba yako, mbunge wa Ngara. Hivi nyie mnachagua watu aina gani? Na nyie hawa, nyie toka uhuru jimbo hili mnachagua CCM tu. Toka uhuru, toka uhuru nyie mnachagua CCM. Na mimi jinsi mlivyo hapa sasa hivi, Mungu akitoa ofa ya kwenda peponi, ukaambiwa toa tu milioni 1 uende peponi, wangapi wataenda hapa sasa hivi? Hiyo milioni 1 tu Mungu atoe ofa, unatoa tu milioni unaenda, wangapi wataenda hapa? Kwa nyie miaka yote sisi hapa tumechaguliwa mpaka na watu wa Mwanza pale. Nyie miaka yote magorofa yale yote ya Mwanza, madaktari wa Bugando wote wanatuchagua sisi, maprofesa wa chuo kikuu cha Mtakatifu Agustino wanatupigia kura. Nyie watu wa Ngara mmekataa, mnapigia tu CCM. Kila kona tukienda hapa mara wananchi wanalia hakuna maji. Sasa hivi tukiwa angani hapa chini kuna kama kabonde hivi, kuna wakina mama nimeona wanafua nguo pale, wameanika nguo nyingi kwenye mabonde kule. Alafu nyinyi tu mko hapa mnapiga CCM kura. Maji ni shida, umeme ni shida, barabara ni shida. Nyinyi mnataka tuambieje sasa? Peoples, leo kwenye bunge juzi kwenye budget wamepitisha, kwenye budget wamepitisha, wameongeza kodi kwenye simenti. Mwanza mfuko mmoja wa simenti ni shilingi 24,000 leo. Maeneo mengi mkoa wa Kagera wanasema 25,000. Wameongeza kodi kwenye mfuko wa simenti ili usijenge. Ukienda Kenya mfuko mmoja wa simenti ni 12,000 ya Tanzania. Nyie hapa mbunge wenu badala simami ajenge hoja kwamba hapana, tunataka wananchi wajenge, yeye anapiga makofi ili wewe usijenge, simenti iwe bei ngumu. Akija hapa anakuja na manguo ya CCM, kidumu Chama cha Mapinduzi, wakina mama wanapewa kanga, wewe unaimba tu huku umewekewa umewekukanyagia, hutajenga. Wameongeza kodi kwenye mafuta. Tumetoka panaitwa nini pale Kayanga, mafuta lita moja tumeuziwa shilingi 1,000, 4,500. Tukiwa njiani kuna dereva wetu alitangulia hapa, ametuambia hapa kwamba alienda kituo cha mafuta, ametupigia simu, njooni na mafuta ya kutosha, huku Ngara imefika wakati tunataka kuuza 10,000 kwa lita. Mtakufa, mtakufa. Na kwenye uchumi ukishaongeza bei kwenye mafuta kwenye uchumi unaathiri bei ya bidhaa zote muhimu. Hii hapa, lakini mimi namshukuru Mungu. Wewe hata ukijifanya unapenda CCM kiasi gani, ukienda dukani kama sukari kilo moja 3,500 na wewe unauziwa hiyo hiyo, hata ukienda na nguo ya CCM. Ngoma ni draw hapa. Kwa nyie muamue. Sisi tunakuja hapa kama manabii kueleza kwamba CCM wameshindwa kuongoza nchi. Nakwambieni, sikiliza, nchi haibadilishwi kwa ukubwa wa nchi au idadi ya watu. Nchi inabadilishwa kwa fikra, thinking. Someni historia ya dunia. Nahitaji miaka 100 kubadilisha nchi. Nchi zote nyingi zilichukua miaka 30 kubadilika. Nyingi zingine ambazo zilisuasua miaka 50, Sisi ni miaka 60 zaidi ya uhuru, tunaambiwa kwamba bado ni nchi changa. Nchi ina miaka 60 ya uhuru, nchi changa. Watu hawana maji, watu hawana kitu chochote. CCM hawezi wakafikiria tena, wamegota. Wamegota, they cannot think anymore. Nchi yoyote inabadilishwa kwa fikra. Wanaume wanajifungia, wanafikiria, wanaweka maono ya miaka 100. The Great Wall of China ilikuwa ni maono ya miaka 100. Walijenga. Sisi tuko hapa sasa hivi, CCM wakijifungia, wao wanafikiria namna ya kukimbiza mwenge na wanafikiria namna wanaenda kuiba kura. Basi wafikiri maisha mengine wananchi. Kwa nyie muamue, msipojipanga mtapangwa. Msipojipanga mtafanyaje? Mtapangwa. Anzeni kujipanga sasa hivi. Wameuza na bandari, mnajua chama anasema hapa, msipojipanga mtapangwa. Twende kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Wapeni adhabu. Leteni wenye viti wa vitongoji na vijiji na mtaa wanaotokana na Chadema. Pigeni kura madiwani na wabunge, tuongoze halmashauri hapa, tulete fikra mpya, tubadilishe. Hivi nyie mkituona hapa sisi kina Wenje, mnamuona Mbowe huyu hapa, tumekuja hapa. Hivi huyu Mbowe unafikiri hawezi kuwa rais? Kwa nyie mnafikiri Kinana na Samia wana akili kuliko Mbowe? Mnafikiri Magufuli ana akili kuliko Mbowe? Nyie mnafikiri Nape na Januari wana akili kuliko Miwenje? Tumesoma vyuo vikuu walivyosoma wao. Tofauti kati yetu na wao ni majina ya baba zetu, sawa? Duniani hapo huwezi ukachagua uzaliwe wapi. Ukishazaliwa unao uwezo wa kuchagua uwe nani, sawa sawa? Kwa hiyo tupeni kura miaka 5 tubadilishe taifa hili. Tukishindwa mtuondoe kwa kura, sawa? Mnakumbatia sisi miaka yote mtakufa. Maisha ni haya haya. Mimi nakuja Ngara hapa, mimi nilijua kwamba nyinyi mnaishi peponi. Nilijua hapa lami mpaka vijiji vyote, kwa sababu ndio maana mnapenda CCM. Kwanza hapa nyinyi ndio mnapewa kesi kwamba nyinyi ni Wanyarwanda. Alafu nyinyi mmo tu CCM CCM. Haya. Naibu, njoo uzungumze nao.